Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu ambaye unatufuatilia au unanifuatilia katika chaneli yangu hii, leo tena nakujia na mada nyingine tena, lakini nataka nizungumze kitu kabla sijaendelea sana, ya kwamba tukiwa bado tunaendelea na kilio juu ya kiongozi wetu na baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile, tunaendelea kusikitika jinsi ambavyo ameonewa, jinsi ambavyo amefanyiwa, lakini pia hatuwezi tukaacha kuyasema maonezi yanayoweza kuendelea kwa watu wengine. Hatuwezi kuacha kuongea yale ambayo tunaona kabisa kwamba hapa sio sahihi, sio vizuri yanayoendelea kwa watu wengine. Lakini kabla sijaendelea sana, nitaenda kusoma Biblia katika kitabu cha Maombolezo, Maombolezo 5, nitaanzia ule mstari wa kwanza. Maombolezo 5, nitaanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Mstari wa pili, urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni. Yaani urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Hapa ni Yeremia alikuwa anaomboleza mbele za Mungu na kumlilia Mungu juu ya yale ambayo yalikuwa yakiendelea kwenye lile taifa au kwao katikati ya wana wa Israeli, kwamba Mungu, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Kama hivi ambavyo leo Tanzania tunaweza tukalalamika, tuko watu ambao tunalalamika na kumwambia Mungu kwamba Mungu, kumbuka yaliyotupata, itazame aibu yetu, itazame aibu yetu. Tunamwomba Mungu siku zote akumbuke yaliyotupata, akumbuke yanayotupata, akumbuke yote yanayoendelea juu ya kiongozi wetu Mbarikiwa Mwakipesile, akumbuke yote Mungu, na Mungu ayatazame yote yanayoendelea katika taifa hili, kwamba Bwana, kumbuka yanayotupata, ione aibu yetu. Mstari wa pili anasema urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Yaani urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni. Mtu wa Mungu, ninataka nikwambie kwamba mtu unaweza ukasema urithi wetu unageukaje kuwa mali ya wageni? Kwa mfano kama hivi mambo yanayoendelea kwenye taifa letu, unaona tu kabisa kwamba urithi tuliokuwa nao unakuwa mali ya wageni, kwa sababu ukianza kuangalia hii nchi inabinafsishwa kila kona, hii nchi inawekezwa kila kona, wawekezaji kila kona. Utafikiri nchi yetu inasomesha wasomi kwa ajili ya kuajiriwa tu, sio kwa ajili ya kuendesha. Yaani wasomi kwenye nchi yetu ni kama hawana chochote ambacho wanaweza kukifanya wenyewe. Ndio maana unakuta nchi kila kona inabinafsishwa. Sasa ukianza kuangalia bandari imebinafsishwa, watu wanashangilia, wanafurahia. Ikiwa sisi wananchi tunahuzunika, hatujafurahishwa na jambo hilo, hatupendezwi na jambo hilo, tunaposema au wanaposema, basi watu wanainuka viongozi na kusema kwamba hili jambo nyinyi mnapiga kelele, nyinyi ni wapotoshaji, nyinyi sijui ni watu wa namna gani. Mtu wa Mungu ni kwamba hii nchi urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni. Vitu ambavyo tulitakiwa tuvirisi vimekuwa mali ya wageni. Hata hicho mtu mwenye ufahamu mdogo unaweza ukasema ilikuwa inakufaidisha nini wewe? Sasa nataka nikwambie kwamba mbuga zetu za wanyama zinabinafsishwa, watu wazawa wanafukuzwa kwenye maeneo yao, wanaondolewa kwa nguvu kwenye maeneo yao.
Hilo jambo unakuta mtu yeye haoni kabisa kwamba hili tunachokiongea hapa ni neno la Mungu. Atasema unajihusisha na siasa, wakati unaanza kujiuliza hapa urithi wetu, neno la Mungu. Yani anaona kabisa upo kinyume na neno la Mungu. Mtu wa Mungu, tunakwambia kwamba yote yanayoendelea kwenye hii dunia ni uonezi, uonezi huu, lakini jua ya kwamba ipo siku utafika mwisho. Huu uonezi unaoendelea, wewe jua ya kwamba kuna wakati utafika mwisho. Sasa mstari wa pili anasema urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie kinachoendelea. Kwa mfano kama Ngorongoro, watu wanafukuzwa, wanaondolewa kwenye maeneo yao kwa nguvu, pasipo ridhaa yao, wanatolewa maeneo yale, wanafukuzwa kwenye maeneo yale. Kinachobaki kule, miji yao inaenda kuwa magofu, miji yao inaenda kuwa inaenda kuwa mali ya makafiri. Wako watu ambao wataingia kule ambao wamemilikishwa maeneo yale, wamemilikishwa maeneo yale. Sasa pointi yangu kubwa na lengo langu kubwa la hii klipu na kuongea haya ni kwamba nasikitika sana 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 juu ya mama huyu ambaye amefungwa miaka 22, amehukumiwa jela miaka 22 kwa sababu ya kukutwa na vipande vya nyama ya swala kwenye ndoo. Kwa sababu ya kukutwa na vipande vya nyama ya swala kwenye ndoo. Mtu wa Mungu, unaanza kulitazama hili jambo ya kwamba miaka 22 kweli anafungwa mama mjane, mtu ambaye umri umeenda. Unaanza kuona kwa kweli ni ukatili wa hali ya juu sana unaendelea kwenye hili taifa. Ni ukatili wa hali ya juu sana unaendelea kwenye hii nchi. Mtu anaweza akajiuliza kwamba ina maana wewe umefurahishwa na hilo jambo? Je, yule mama kukutwa na hivyo vipande vya nyama ya swala? Mimi nakwambia mtu wa Mungu, yule mama hajakutwa na nyama ya binadamu, hajakutwa na nyama ya mtu. Vipande vya nyama ya swala ni nyama kama nyama zingine, kama ya mbuzi, kama ya nini. Kwa sababu huwezi jua kilichomfanya akakutwa na ile nyama ya swala, kwa sababu dada yake amejaribu kueleza wazi kwamba alikabidhiwa tu mzigo kwamba nilindie, nitunzie. Ule mzigo aliokabidhiwa kwamba nitunzie, yule aliyempa na kwamba amtunzie, alipoondoka akaondoka jumla. Muda si mrefu akaja mtu mwingine akakagua na kumkuta na ule mzigo. Kwa anaonyesha kabisa kwamba kwa maelezo ya dadake yanaonyesha kwamba ule mzigo alikabidhiwa, alishikishwa tu kwamba nitunzie na kuja, asijue mule ndani kuna nini. Lakini yule mtu anakuja kuhukumiwa miaka 22, mwanamke ambaye umri umeenda, anajitafutia, anaishi, anajitafutia kwa kubangaiza, maisha yake ni ya kubangaiza. Mtu wa Mungu, angalia nchi ambavyo inaendeshwa kwa ukatili wa hali ya juu. Wewe ambaye unaweza ukahisi naongea maneno haya ambayo sikustahili kuongea, mimi naamini kabisa wenda ni kwa sababu wenda huyo mama sio ndugu yako, hakuhusu. Yani ni mtu ambaye ni kama raia tu mwingine, na ndio maana unaweza ukaongea maneno mengi ya namna nyingi za tofauti. Lakini najaribu kujiuliza kwamba huyu mama amekutwa na vipande hivyo vya nyama ya swala, amewekwa gerezani, amefungwa, amehukumiwa miaka 22. Wakati huo kuna watu ambao wako serikalini wanaiba mabilioni, wanaiba matilioni, wanaiba mamilioni, alafu wanalindwa na mitutu ya bunduki. Wanalindwa, yani ni waizi na wanalindwa. Wanapoenda kuiba wanalindwa, wanapoenda kufanya uhalifu serikalini wanalindwa. Wana magari ya kutembelea wamepewa, ni kodi za wananchi.
Ni kodi za huyo mama ambaye amefungwa. Wanapoenda kufanya uhalifu wanalindwa na bunduki nyuma zinawafuata zikiwa zinawalinda wakaibe salama. Wanabinafsisha bandari zetu, wanabinafsisha mbuga zetu za wanyama, lakini mwananchi kitendo cha kukutwa na vipande vya nyama, vipande 12, vipande 10 na tayari miaka 20 jela. Hivi mtu wa Mungu unaweza ukajiuliza ni ukatili wa namna gani unaoendelea kwenye taifa hili? Ni ushetani wa namna gani unaoendelea kwenye taifa hili? Wakati huyu mtu huenda amefanya vile, sio kwamba naunga mkono, sio kwamba naunga mkono ujangili, hapana, hapana. Lakini kilichopelekea akapatikana na hivyo vipande, na hata kama ni yeye au sio yeye amepewa hivyo vipande, lakini kilichopelekea akapatikana na hivyo vipande, mtu wa Mungu, maisha, hali ya maisha imekuwa ngumu kwa watu, imefikia hatua mpaka mtu anaona kwenda kuvunja kwenye nyumba ya mtu, kuiba alichokipata mtu, ni afadhali niende msituni kwenye rasilimali ambazo Mungu aliziumba na alituwekea wanadamu tuzimiliki na kuzitawala. Lakini rasilimali hizo wanajipigia watu wachache, wanajipigia watu fulani fulani ambao wao wamejipambanua kuwa ndio wenye nchi hii. Ninasema kwamba kifungo walichomfunga mama huyu, binafsi nasema kwamba ni maonezi. Wako majambazi sugu hawafungwi miaka hiyo. Wako watu ambao kazi yao ni kutesa watu, ni kuonea watu, hawafungwi miaka hiyo. Wako watu wanaua watu, lakini sidhani kama wanafungwa miaka hiyo. Miaka hiyo. Mtu wa Mungu, ni kitendo cha uonezi mkubwa sana unaoendelea kwenye taifa hili. Hebu nikusomee tena Maombolezo hiyo hiyo, Maombolezo hiyo hiyo mstari wa 4. Nitaanzia tu mstari wa 3. Anasema tumekuwa kama yatima waliofiliwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Yaani hii nchi tunaoishi kwa kweli ni kama yatima, mama zetu wajane, yaani mama zetu ni kama wajane. Mtanzania kabisa kabisa kabisa, maisha tunayoishi, tunaishi kama watu ambao tulifiliwa na baba zetu. Baba zetu walikufa kitambo sana. Tumebaki na mama ambao ni wajane wasioweza kufanya chochote. Na ndio maana anasema tumekuwa kama yatima waliofiliwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Mstari wa 4 anasema tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Maji ya kwetu wenyewe, lakini tumekunywa kwa fedha na kuni zetu tunauziwa. Mtu wa Mungu utasema ninaongelea siasa yasiyonihusu. Kama siasa Biblia imeandika ya nini? Nataka nikwambie kwamba kama Biblia au neno la Mungu ni kuambia tu tutaenda mbinguni, nataka nikwambie kwamba ikiwa iko hivyo, Biblia inachoandika kwamba kuni zetu twauziwa, tumekunywa maji yetu kwa fedha na kuni zetu twauziwa. Kuni na kwenda mbinguni vinahusiana nini? Kuni na kwenda mbinguni vinahusiana nini? Maji na kwenda mbinguni vinahusiana nini? Mtu wa Mungu, neno la Mungu ni ustawi wa maisha ya wanadamu. Neno la Mungu ni mwenendo mzuri wa maisha ya wanadamu. Sasa uonezi unaoendelea, uonezi unaoendelea duniani, Tanzania, katika nchi yetu, mtu wa Mungu, ni kitu ambacho Hakitakubalika, hakitakubalika. Tutaendelea kuongea. Watu tunapokuwa tunaongea wanasema ni wapinzani na ni wapinga serikali, lakini wanataka wote tuwe na lugha moja ya kusifu kila kitu, ya kupongeza kila kitu, ya kupiga makofi kwa kila kitu, ya kusema ndio kwa kila kitu. Mtu wa Mungu, hapana. Ifikie mahali kwenye ukweli tuwe tunaongea ukweli, kwenye uonezi tuwe tunaongea uonezi, ya kwamba hapa tunaonewa, ya kwamba tunaonewa. Haiwezekani kila mtu akawa anasema unaupiga mwingi, mnaupiga mwingi, viongozi mnaupiga mwingi. Hapana. Kifungo cha huyu mama, mimi nasema ameonewa, ameonewa, ameonewa. Hata kama amepatikana kweli, angekuwa hata kama ni kweli ameua yeye, angekuwa ameua yeye huyo swala, amechinja. Lakini swala huwezi ukamfunga mtu miaka hiyo kwa kuua swala, kwa kuua swala. Huyo sio hajaua binadamu, hajaua mtu, ameua swala, ameua swala. Swala umfunge mtu miaka 20 kwa sababu ya swala, kwa sababu ya swala. Kuna watu wanaihujumu hii nchi, kuna watu wanaihujumu hii nchi, wanahujumu madini, wanahujumu uchumi wa nchi, lakini bado wanaongezwa na vyeo. Hivi hao watu wanafanana na aliyeua swala, wanafanana na aliyechinja swala. Mtu wa Mungu, haya tunayaongea, tunajua sio mambo mepesi, tunajua sio mambo mepesi, wala sio mambo ambayo wenye mamlaka wanaposikia haya watakuwa wakiyafurahia au wakisema ulichokiongea umeongea sawa. Tunajua watasema uko kinyume na unapingana na sheria, lakini tunasema ni afadhali kutenda wema kinyume cha sheria kuliko kutenda uovu kwa mujibu wa sheria, kwa sababu wenye mamlaka walioko madarakani wanahujumu nchi kwa mujibu wa sheria na wanalindwa, na wanalindwa. Wapo watu ambao wanaibia nchi, wanaenda kujenga nje, wanaenda kuwekeza nje. Tumewasikia sana, hata bungeni wamewazungumzia sana. Wanaenda kuwekeza mapesa, mabilioni ya pesa nje, wanalindwa, wanalindwa. Wale wanaibia nchi kwa mujibu wa sheria. Sasa ni afadhali kupinga ubaya kinyume cha sheria. Hata mkisema tunafanya kinyume cha sheria, ni afadhali kuusema ubaya mnaoendelea nao kinyume cha sheria kuliko kuunga mkono ubaya kwa mujibu wa sheria, kwa sababu tunajua hata mahakama zenu zenyewe ni rushwa tupu. Mahakama ni rushwa tupu, maaskari rushwa tupu, uonezi mtupu. Hakuna cha hakimu, hakuna cha mahakimu, hakuna cha mahakama, hakuna cha nini. Wote lao ni moja tu, lao ni moja tu, ni uonevu tu, ni uonevu tu. Ila wajue ya kwamba tuko mwisho. Yupo mhukumu wa haki anakuja, yupo mhukumu wa haki anakuja. Ifikie wakati, ifikie wakati kila mmoja awe ana haki kwenye hii dunia. Kama ni mwananchi wa nchi fulani, awe ana haki kwenye nchi yake. Amchelewagi kuuliza uraia, amchelewi kuuliza uraia. Nyie watu, nyie watu, Mungu yupo. Pamoja na kwamba mnaona dunia ni yenu, lakini jueni Mungu yupo. Amen.